Unaondoka kwa kanisa la Mungu. Rehema za Mungu zifanye kazi, kila kilichozuiliwa. Bwana Yesu anatuahidi ya kwamba una wakati wa urejesho katika jina la Yesu. Rakandaramazaya remoshenderekandaramazia. Hivyo ndio maandiko yanasema kwa kitabu cha Kutoka 20 ni kwamba Bwana anawarehemu. Turehemu Jehova, tuko mbele zako. O, turehemu Masihi, turehemu Jehova, turehemu Jehova Jaire, turehemu Jehova Nisi, turehemu. Ondoa kila aina uovu uliofanywa Jehova na kizazi cha kwanza nyuma yetu, na kizazi cha pili nyuma yetu, na kizazi cha tatu hata cha nne. E Bwana, e Jehova, kila hasira ambayo inatuangukia hata jua kutuakia Mungu wetu, da kila mazaya varakunda rabazia, ondoa hiyo hasira Baba, ondoa huo uchungu Baba, ondoa haya maumivu Baba, ondoa Jehova Jaire, wanadamu wanaofunga na kuomba kwa ajili yetu. E Bwana, e Jehova, e Rabii, e Mwokozi, tuhurumie Baba, tuhurumie Jehova, Yesu Mwokozi. Andalamalamale kandarabo, vizuizi vyote vikaweze kuondoka katika jina la Yesu. Vizuizi vyote viondoke katika jina la Yesu. Vizuizi vya wanadamu viondoke katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, yalikuwa yanatendeka kwa Haman, yalikuwa yanatendeka wakati akijadili na nyumba yake vile atamtundika Mordekai. It happened to him. Lord, have your way. Tuhurumie Baba, kila tamko linalotamkwa na watu wanaofunga kinyume cha makanisa ulionibariki nayo, kinyume cha watu ninaoomba na wao, kinyume cha watu. Sasa ni wakati wao wa kufunguliwa, ni wakati wao wapokee baraka zao katika jina la Yesu. Yesu ulisema tukukumbushe, nasi utatupa haki zetu. Bwana Yesu, huu ni wakati wa uregesho, si wakati wa kuonewa. Uregesho wako Bwana, uregesho wako Jehova, uregesho wako Masihi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikandarabazai raboshenderekanda ledoria kandarabazia rebosheketerebekia ladora kandaraba rabarabaraba redoria kandarabakia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Rehema zako Bwana, rehema zako Jehova, rehema zako Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Adaria kadarabakia, rehema zako Mwana wa Mungu, kupitia damu yako na utawala wako, rehema zako Jehova, rehema zako Bwana Yesu, turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu kwa kila tendo tulilotenda ama watu wetu wametenda. Turehemu kwa ajili ya ndugu zetu, turehemu kwa ajili ya dada zetu, turehemu kwa ajili ya wazazi wetu. Mwana wa Mungu turehemu, Jehova turehemu, Kristo turehemu, Jehova rehema, rehema mwana wa Mungu, rehema Jehova Jaire, rehema zako Bwana, rehema zako Masihi, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako. Yesu turumie, Yesu turumie, Yesu turumie, Jehova turumie, Bwana turumie, Kristo turumie. Bwana wewe ni wa rehema, Jehova wewe ni wa rehema. Achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako Bwana, rehema zako, rehema zako Bwana, rehema zako Jehova. Lakandaramazaya Bwana turumie, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema kwa ajili ya Taita Taveta, achilia rehema kwa ajili ya Nairobi, achilia rehema kwa ajili ya 47 counties, achilia rehema, rehema zako Bwana, rehema zako Bwana, Rehema zako Bwana, rehema zako Bwana. Oh, msamaha wako, tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie. Kila kinachozuilia kazi kiondoke sasa, kila kinachozuilia ufanisi kiondoke sasa, kila kinachozuia Bwana mvua kunyesha ya heshima, oi, ondoa, maanake ahadi zako ni za milele. Hivyo ndivyo uliahidi ya kwamba watu wakija kwako kwa kunyenyekea na kuomba utawarehemu. Bwana turehemu, Bwana turehemu, Jehova turehemu, Mwokozi turehemu, Falme turehemu, Yesu turehemu, Jire turehemu, Shama turehemu. Twaomba ukaturehemu, tunaomba ukaturehemu, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana, ukaturehemu Bwana. Nyosha mkono wako uliopigwa msumari Bwana, ukaturumie Bwana, tuhurumie Jehova, tuhurumie Mwokozi, tuhurumie. Mbona mnaniangalia? Kila mtu aombe. Haleluya. Bwana tuhurumie, Jehova tuhurumie, Mwokozi tuhurumie. Lakindaramazia remoshenderekaya landoria kandarabazia. Release your forgiveness, King Jesus. Achilia rehema zako, rehema zako Jehova, rehema zako Masihi, rehema zako, magonjwa yakaondoke, watu tukiomba wapone katika jina la Yesu. Watu tukiomba wafunguliwe katika jina la Yesu. Watu wakitoa fungu zao wabarikiwe katika jina la Yesu. Ndipo tunaitisha rehema zako kupitia damu yako takatifu.
In the mighty name.
Mwokozi achilia rehema, Mwokozi achilia rehema, Mwokozi achilia rehema, Falme achilia rehema, Baba achilia rehema, Jire achilia rehema. Rehema zako Bwana, rehema zako Bwana, ondoa usherati, ondoa uganga, ondoa uchawi, ondoa mbinu zote zilizotumika na mababu zetu. Ondoa Jehova kila sanamu walizoinua mbele zako mpaka zinakuzuilia Bwana. Tukiomba maombi yanachelewa. Ondoa kila sanamu iliyoinuliwa kama nyakati za Gideoni, Jehova Jireh, maanake wewe ndiye Mungu peke yako, wewe ndiye Mungu peke yako. Hiyo yote ni madagoni Bwana, uliangusha, angusha tena, hujabadilika. Angusha madagoni, angusha, angusha madagoni, angusha madagoni, angusha madagoni ya wazazi wetu, yai yai yai, ondoa yei. Oh my Lord, have your way. Angusha Bwana, angusha Jehova, angusha Rabii, angusha Jehova Jireh, angusha Jehova Nisi, angusha Mungu wa mamlaka, angusha Bwana kila ukuta kama nyakati za Yeriko. Baba wa mbinguni, mababu zetu walizunguka ukuta na ukaanguka. Ayayayayai, zungusha, zunguka, zunguka Baba ledoria kanda, kila sifa mbaya tumeikataa kwa maisha yetu, kila kilichobadilishwa na adui tumekataa kwa jina la Yesu. Tumekataa manipulation, tumekataa rejection, tumekataa kuishiwa na nguvu, tumekataa kutoomba. Yay! Tumekataa sanamu zote zinazotuzuilia watu waliokufa. Hamna uwezo nyinyi mliokufa, hamna uwezo kwa maisha yetu, hamna uwezo kwa huduma zetu, hamna uwezo kwa watoto wetu. Nyinyi mlikufa na kazi yenu iliisha. Muondoke kwa maisha yetu, muondoke kwa afya zetu, muondoke kwa elimu, ondoka kwa kichwa, ondoka kwa macho, ondoka kwa masikio, ondoka kwa mbafu, ondoka, ondoka, ondoka kwa maini, ondoka, ondoka kwa intestines, ondoka hata kwa watu tunaowaombea, ondoka Ondoka miungu ya pesa iliyoabudiwa, tumeikataa leo, tumekataa. Uzitakase hizo fedha. Miungu ya dhahabu, Baba wa mbinguni, hatutaabudu dhahabu, hatutaabudu fedha, tutakuabudu wewe. Hatutaabudu nyumba, hatutaabudu mashamba, hatutaabudu mali. Wewe, yey, oh no. Madagoni yote tunayaangusha, madagoni yote tunayaangusha, miungu yote tunaiangusha, falme zote tunaziangusha, tunaziangusha hivi sasa, tunaangusha hivi sasa, tunaangusha ngome za majini, tunaangusha kwa misitu, tunaangusha kwa bahari, tunaangusha za vyakula tulizolishwa na tunazotafutiwa kulishwa. Yay! Yesu! Mitego yote tegua, mitego yote tegua, mitego yote tegua, njama zote tegua, kwa watoto wetu tegua. Yabalamalamai. Bwana Yesu tegua, Jehova Jire tegua, Jehova Shama tegua, tegua laana zote, tegua uganga wote, tegua siri zote, tegua mbinu zao. Yesu tegua, Jehova tegua, Kristo tegua, tegua sawa na neno lako vile ulisema Bwana, kama si wewe wanadamu wangetumeza tukiwa hai. Roho Mtakatifu, tegua sasa, tegua uganga, tegua uchawi, tegua mambo ya kale, tegua vizuizi vya kuzuiliwa kazi, vya kuzuiliwa afya, vya kuzuiliwa kuishi. Tumekataa magonjwa, vifo vya mapema. Yesu ondoa, ondoa vifo vya mapema, ondoa vifo vya mapema, ondoa kila uganga, ondoa kila uchawi. Rabi ondoa, Jehova ondoa, ondoa, ondoa Rabi, kila aina ya mateso ondoa. Muondoke mbele yetu siku ya leo. Malaika ushuke na uondoe vizuizi vyote mbele yetu, tukienda kutafuta kazi, tukienda kutafuta pesa, tukitafuta mali. Haya, ondokeni sasa, ondoka mbele yetu, ondoka mbele yetu, ondoka mbele yetu. Jini bahari ondoka, jini kanda ondoka, jini zakala ondoka, ondoka mara moja, ondoka mara moja. Sasa si wakati wa kuzuia. Ondoka, ondoka mbele yetu. Malaika ushuke sasa na ukapigane vita hizi, ukaondoe, ukaondoe kama vile buldoza, ukaondoe, ukafagie njia mbele yetu, njia ya ufanisi, njia ambayo itasababisha kanisa kujengwa, madeni kulipika, kuwa na magari. Hey, malaika shuka, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa, shuka malaika, shuka uondoe kila aina ya aibu. Kukosa nyumba zetu wenyewe, kukosa biashara zetu wenyewe, kukosa destiny helpers. Kila sauti iliyopata wa kutusaidia, hiyo sauti iondoke. Baba wa mbinguni, ukitumana msaada, sauti zinaenda kwao kuwazuilia, Ziondoke sasa, ziondoke sasa, ziondoke sasa, ziondoke sasa. Sauti za giza ziondoke, sauti za kichawi ziondoke, sauti za majini ziondoke, na msaada utufikie sasa. You are so faithful, so faithful, so faithful. You are so faithful, so faithful, so faithful. You are so faithful, so faithful, so faithful. In the morning,
That's why I pray.
in the
That's why I pray.
evening, all the time.
So faithful,
Hallelujah, hallelujah.
so faithful all the time.
In the morning, in the evening,
In the evening,
all the time. Tutasoma maandiko kwa kitabu cha Kutoka 20, Exodus 20, 17 to 35. Exodus 20, 17 to 35. Nani amefika? Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Mstari wa 18. Watu wote wakaona umeme, ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasema, na hayo wakatetemeka, wakisema, wakisimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi, nasi tutasikia. Sema nasi, nasi kwa sababu Mungu ni moto ulao. Hivyo ndo tulisoma kwa kitabu cha Waebrania 4:12. Yaani Mungu mwenyewe ni moto ulao. Kwa hivyo kwa kuwa yeye ni moto ulao, yaani ni kwamba njia ile atakuja kwako ama atashuka kwako si kama vile unavyoelewa.
Mungu akiamua kukuja kwako atakuja na nguvu nyingi sana. Kwa hivyo tujue ya kwamba katika mpango huu ambao tunaendelea nao wa kuomba, jambo lile ambalo linatendeka ni kwamba Mungu atashuka, kwa sababu hawa watu walikuwa na haja sana wakaweze kumwona Mungu mwenyewe. Wakasema vile tunavyopitia sisi wenyewe twende tuongee na Mungu. Ndio wakasikia gugu gugu, kila kitu ikabangaraka. Wakasikia hiyo barangumu, kama vile unaweza sikia mvua ipige, lakini ipige kwa nguvu kabisa. Hiyo ndio walisikia. Wakasikia Mungu mwenyewe amepiga. Wakasema kama ni hivyo wewe enda tu ukatuletea habari vile mambo inavyotakikana na tutaweza kusikia. Kwa hivyo vile tumeamua kufunga, hii inathibitisha tumeamua kufanya nini? Kusikia. Tumeamua kufanya nini? Kusikia. Haya, nani anaweza kuendelea kusoma hapo? Mnajua nimefika wapi? Kwa hivyo mko mnafuatia. Soma David.
Moses said to the people, "Do not be afraid."
Enda mpaka 35. 35.
Moses said to the people, "Do not be afraid. God has come to test you, so that he will do to keep you peace. The people repeated and this and Moses approached the thick darkness where God was. Then the Lord said to Moses, "Tell the Israelites this, you have seen for yourself that I am the Lord. Do not make any gods to bear yourself. Do not make for yourselves gods of silver or gold. Make an altar or ark for me and sacrifice on it your burnt offerings and your sheep offerings, your sheep and goats and your cattle. Wherever you goes my name will be in your midst. Do not make an idol stand for me. Do not build threshing floors for the Israelites if you partake in it, and do not go and hang on your steps. All your private parts must be exposed."
Endelea mpaka 35. Kwa hivyo ni kwamba hawa wana wa Israeli Mungu akawatengenezea madhabahu ili wawe wanamtolea Mungu, na Mungu akipokea hayo matoleo yao, Mungu ataweza kuwarehemu na kuwaondolea haya mambo ya kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Kila wakati wakiona jambo ambalo haliko sawa, wanaenda kwa madhabahu. Na ndipo sababu tunarudi kwa madhabahu. Mtu anaweza uliza, mbona tulifunga jana? Mbona tulifunga leo? Tunarudi kwa madhabahu kwa sababu babu zetu walitenda mambo mengi ambayo hayakumpendeza Mungu. Hivi nikianza kurudi nyuma, kizazi cha kwanza ikiwa ni mimi, nirudi nyuma, mama yangu na baba yangu, sijui jinsi vile waliabudu. Nirudi kwa baba yangu, nirudi kwa babu yangu, nirudi kwa nyanya yangu, sijui vile waliabudu. Sasa ndipo sababu tunamrudia Mungu kwa unyenyekevu sana. Na wakati tumemrudia Mungu, pia kwa macho ya nje tunaweza kuangalia Kenya. Vile Kenya kumekuwa na ukatili na kumekuwa na ukaidi. Kama sasa kuna hii jamii, mama na watoto wawili kwa siku moja, mtu mmoja amewachukua akawanyonga na akawatupatupa. Sasa unaweza sema hayo ni ya jamii nyingine, ni sawa, lakini tunaona Mungu alitenda maajabu. Wakati Esther alikuwa kwa palace, akafikiria ati ako salama, akaambiwa hata wewe Esther, anaambiwa na mjomba wake Mordekai, usifikirie uko salama. Mambo wakati yanatendeka, ujue ya kwamba hata kama ni ndugu zako wanaendelea na dhambi na wewe unaomba, yanakuadhiri.
Wazazi wanaendelea na dhambi na wewe unaomba, yanakuadhiri. Mtaa ulio wanafanya mambo yao yanakuadhiri, na unakuta kwa njia hiyo vile unavyoendelea kuadhiriwa, mwishowe unakuta hata wewe mwenyewe unagongwa na mambo haya. Ndipo sababu lazima tunyenyekee kwa Mungu kwa unyenyekevu sana na kutubu ili tukaweze kushinda. Kitabu cha Yeremia 25:6. Soma David. Yeremia, the book of Jeremiah 25:6.
Do not follow other gods.
Do not follow other gods.
Serve do not arouse my anger with what your hands have made. Then I will not
Sasa wakati tumeabudu sanamu ya aina yoyote ile imetengezwa na mikono, hasira ya Mungu inakuwa juu yetu. Manake muda mwingi hatujui ati kuabudu sanamu ni makosa, na saa ingine tunauliza, mbona jua limewaka? Mbona mvua imetumiza? Mbona haya yametendeka? Lakini Mungu akiona chochote ambacho umekiinua na unaona hii ndio Mungu wangu, ama bila hii siwezi kukaa, ama bila hii hata Mungu akae. Sasa basi Mungu anasema usimpandishe hasira kwa kazi za mikono yako. Kitabu cha Yeremia tena 35 mstari wa 15. The book of Jeremiah 35:15.
Again and again, I sent all my servants the prophets to you. They said, "Each of you must turn from your wicked ways and reform your actions. Do not follow other gods to serve them. Then you shall live in the land I have given to you and your ancestors. But you have not paid attention or listened to me."
Again and again. Yani Mungu anarudia tena na tena. Yani unakuta unaona vile Mungu ako na upendo, anarudia tena. Jamani, geukeni, wacheni hizo njia mbaya, wacheni kwenda hivyo, wacheni kukaa bila kuomba, wacheni kukaa bila kunitafuta, na nikaweza kumpa yale mnahitaji. Sasa hata mioyo yetu, hata mafikira yetu, hata vinywa vyetu, hata macho yetu yanastahili kugeuka. Manake hapo mwanzo watu hawakuweza kugeuka, watu hawakuweza kufuata zile njia. Ndio unakuta Mungu anasema again and again, na Kiswahili ni kwamba na tena na tena, nasema geukeni ili nikaweze kumponya, ili nikaweze kumtakasa, ili nikaweze kumfungua. Manake unakuta jambo hili lilitendeka nchi ya Israeli wakati wa babu zetu. Babu zetu kile walifanya, walinyenyekea kwa Mungu. Walikuwa na uwezo wote watoke nchi ya Misri bila Farao kutumana, lakini kila siku Musa alinyenyekea, anarudi kwa Farao, tafadhali tunaomba utupe ruhusa tuende. Haya, nataka kuuliza kina mama, ni mama yupi ananyenyekea kwa bwana yake mara na mara? Nataka kuuliza kwa watoto, ni mtoto upi ananyenyekea mara kwa mara kwa mzazi wake mpaka apewe ruhusa ya kufanya jambo? Lakini hii vifaa vya mapema hakuna mtu anataka, lakini watu kunyenyekea hawataki. Sasa Mungu alazimishangi. Mungu hutaka kuelewana na mtu, ndo atembee na mtu, ndo afanye kazi na mtu. Jina la Bwana litukuzwe. Tusome Kutoka 15 mstari wa 11. Hallelujah. Exodus 15 verse 11.
Yes.
Who is like thee, O Lord, among the gods? Who is like thee, majestic in holiness, terrible in glorious deeds, doing wonders?
Who is like thee? Ni nani kama Bwana? Yaani wakati tumemtegemea Bwana, yeye ni Bwana. Hata kama maadui walipanga njama gani, hata kama waabudu shetani wameinua miungu gani, ni nani kama Bwana? Manake yeye utukufu na nguvu ni zake. Haleluya. Kutoka hiyo hiyo Exodus 20:23. Exodus 20:23.
You shall not make gods of silver to be with me, nor shall you make for yourself gods of gold.
Utanitengenezea Mungu wa pesa ama Mungu wa fedha. Yaani kuwa na pesa si vibaya, lakini mtu hastahili kuziabudu. Mtu hastahili kuabudu fedha. Kitabu cha Joshua 24:19. Kitabu cha Joshua, Joshua 24:19.
But Joshua said to the people, You cannot serve the Lord, for he is a holy God. He is a jealous God. He will not forgive your
Power on. Transgression.
transgression or your
Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo unaweza kuendelea useme Mungu hanioni, Mungu hasikii, Mungu hayuko karibu, lakini yeye anakuona. Sasa ukiendelea kusoma mbele ni kwamba anasema ondoa hivyo vibonzo vyote, ondoa hizo takataka zote, ondoa hizo sanamu zote. Na sanamu ni maringo yako yanazuia Mungu asiweze kukuona. Jambo lolote lile liko mbele yako, maringo yako ya kukataa, ya kuona unafaa. Lakini tukija kwa maandiko, kuna mtu alisema, ai, mi kweli nimejaliwa kuja kanisani, mimi siko kama yule ako mbele. Na yule ako mbele akasema, mimi nakushukuru Mungu, mi huwa natoa kila kitu, huwa natoa sadaka, huwa natoa fungu, huwa natoa shukrani, huwa sikosi ibada. Yesu naye akaingilia hiyo ibada akasema, yule alikuwa nyuma kwa sababu alienda kwa unyenyekevu, maombi yake yalipokelewa. Kwa hivyo wakati tunamtendea Mungu haimaanishi sisi tuko bora kuliko wengine. Ndio unakuta hiyo inakuanga nguvu ya Mungu. Mungu ndo anatuwezea. Tukisoma Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 12 na kuendelea, Mungu ndo anapeana utajiri. Ndipo sababu angetaka tuabudu fedha. Mungu ndo anapeana nguvu. Ndio sababu angetaka tuabudu nguvu zetu. Ndio sababu angetaka tuende na kifua mbele zake tuseme, ehe, kama si bidii yangu hawa watu wangekuwa wapi? Mimi ndo nimemfanya, hata angalia yale maisha naishi mimi ndo nimemfanya. Hapana. Sasa ni wakati wa kunyenyekea. Kwanza wewe unayetenda, wewe ndio uko hatarini. Vile watu wanasemanga kuwa number one ni rahisi, lakini to remain number one, hapo ndio kazi. Sasa wewe ambao unatenda, kama vile mimi naitwa Bishop, ndio niko hatarini, kwa sababu sasa ndio ninatakana nitende zaidi. Manake mahali ninaelekea, ninaendelea kuangalia vile Paulo alisema, nikiangalia mbele naona kaburi, nikiangalia nyuma nimefanya kazi. Sasa ukifanya kazi, ni wakati wako utake ile kazi iendelee mpaka wakati Mungu atachukua pumzi yake. Hapo ndio sasa utakuwa umemaliza kazi. Na jamani, kwa jambo hili tunyenyekee zaidi, ili tukaweze kumwabudu Mungu na mali zetu na vitu vyote vyote alivyotubariki navyo. Maana hata ukisoma kitabu cha Mithali anasema mtu anaweza kusanya, mtu anaweza kuwa na bidii, lakini hujui kama utaachia mjinga.
Sasa ni vizuri ukusanye ukipeleka kwa nyumba ya Bwana ambaye ni mlinzi wa roho yako, ataweza kukuweka salama. Hata hii roho itaweza kuwa salama na utakaa na Yesu milele na milele na utafurahia jambo hilo. Kitabu cha Nahum, Nahum in English. Nahumu yenyewe ni English. Kitabu cha Nahumu 1 mstari wa 2. Nahumu 2, Nahumu 1 mstari wa 2. Ukiona soma mara moja. Bwana ni Mungu mwenye wivu,
Naye hujilipizia kisasi.
naye hujilipiza kisasi. Sasa hapo ndo tushike sana. Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipizia kisasi. Umemaliza?
Bwana hujilipiza kisasi.
Anza tena.
Bwana ni Mungu mwenye wivu,
Bwana ni Mungu mwenye wivu. He is a jealous God. And then
naye hujilipiza kisasi.
naye hujilipizia kisasi. Kwa hivyo ukisema ati Mungu anaona haina shida, useme leo mimi hakuna mtu ameniona. Hebu endelea verse 3.
Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira.
Naye ni mwingi wa hasira.
Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake.
Anajilipizia kisasi juu ya adui zake. Kwa hivyo ndipo sababu sisi tukinyenyekea, maana yake tunasema ai, mimi sijui kupigana vita, mimi Bwana uje unipiganie. Ndio maana yake tunaomba, ndio maana yake tunafunga. Lakini kama tungekuwa tuna achio tu tupigane, hakuna mtu angeweza kutushinda. Maana yake tunawaona kabisa na tunawajua. Alafu soma verse 4.
Huwaekea adui zake hasira.
Anawawekea adui wa Mungu ni wale wako kinyume na neno lake. Anawawekea hasira, na hasira ya Mungu hakuna anayeweza. Soma verse 5.
Hiyo ilikuwa verse 2. Sasa ni verse 3. Bwana ni mwepesi wa hasira, ana uwezo mwingi, wala hatamhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Bwana ana njia yake katika kisulisuli na tafuni, na mawingu ni mavumbi ya miguu yake. Verse 4. Yeye huikemea bahari na kuikausha. Bwana, oh, sorry, pia huikausha mito yake. Bashani hulegea na Karmeli hulegea, nalo ua la Lebanoni. Verse 5. Milima hutetema mbele zake, navyo vilima huyeyuka, nayo dunia huinuliwa mbele za uso wake.
Amina.
Naam, dunia na wote wakaao ndani yake.
Sasa Mungu ambaye tunamjua si mwepesi wa hasira, anaiweka hasira yake. Kwa hivyo akikufikia, hata akiona sasa maombi yametosha, mi nimeona kwa maisha yangu hivyo vile alisema maadui wako nitawaondoa mmoja mmoja. Nimeona Mungu akitenda hayo. Kitabu cha Numbers 14:18. Numbers 14, kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 18, alafu turuke 33. 14:18 alafu turuke 33.
Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao. Katika
Mwenye kupatiliza uovu wa baba zao. Kwa hivyo you can suffer because of the sins of your father. You can suffer because of the sins of your mother. It is only God Who is going to help us?
Katika kizazi cha tatu na cha nne.
Katika kizazi cha tatu, rudia tena hapo.
Na cha nne. Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne.
Amen. Ruka 33 hapo hapo.
33.
Numbers 18:33.
Numbers 18:33.
Hapo hapo 14:33.
Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa usherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani.
Amen. Sasa kwa sababu ya kukosea Mungu, baadaye sasa watoto wetu, yani sisi tutakuwa tumekufa, watoto wameangukia kwa usherati na mambo mabaya ambayo sasa hivi tunayachukia. Kwa hivyo tunaenda kuingia kwa maombi kwa sababu Mungu akaweze kutuokoa. Maanake yeye kwa neno lake alisema tuombe kwa kila jambo, na wakati tumeomba anatuokoa, wakati tumeomba anatusamehe, wakati tumeomba mambo hayo mabaya yanaondoka. Yaani atukumbuke tu, atukumbuke. Ni kweli wazazi wetu walikosa, ni kweli shangazi zetu walikosa, ni kweli hii third generation imekosea Mungu, lakini siku ya leo tuko na uwezo wa kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya hii third generation na hii fourth generation, kwa maovu yao yasitupige katika jina la Yesu. Maovu yao yasitupige. Maovu ya third generation and fourth generation hayatatuzuia kupata kazi, hayatatuzuia kupata maendeleo, hayatatuzuia kujenga nyumba, hayatatuzuia kukaa vizuri, hayatatuzuia kufanya biashara.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, yeah!
In the name in the name of Jesus.
Andaramalamalama Ramala kandaramazia Ramoshendere kandalabo Ramadikarikalakaya Ramosendere kandalabo Rimazakatarabazia.
In the mighty name of in the mighty name of katika jina la Yesu.
Yesu turumie, tuondolee Jehova, tuondolee kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Ondoa maudhi yote, ondoa rejection, ondoa kukataliwa, ondoa Bwana hata kuzuiliwa. Destiny helpers, destiny financial, destiny kandaira nendoria kaya. Oh my Lord, have your way. Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe. Tusikie neno lako Baba, tuondolee Jehova, tuondolee Rabi, tuondolee, tuondolee Baba, tuondolee Jehova.
In the mighty
Andaramarama, ondoa Baba mbinguni, ondoa Rabi, ondoa Rabi, ondoa maudhi, ondoa nguvu hiyo, ondoa Baba kila uovu, kila ulevi, kila kutumikia miungu, ondoa. Oh Yesu, tuondolee, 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 tuondolee Bwana, tuondolee Jehova, tuondolee Baba, Baba, hatuna baba mwingine. Ondoa miungu yote, ondoa sanamu zote zinazoleta maudhi, zinazoleta magonjwa, zinazoleta maafa. Yay!
Ondoa kwa damu ya Yesu,
Rabi!
jina la Yesu,
Rabi!
kila inavunjika katika jina la Yesu.
Rabi! Jehova! Jehova!
Ondoa mateso yote tunayopitia, ondoa maudhi yote tunayopitia, ondoa vifungo vyote tunayopitia, ondoa Jehova Jireh, ondoa mwana wa Mungu, ondoa utumwa wote, ondoa roho za utumwa. Baba yangu ondoa, Jehova ondoa, Rabi ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Rabi ondoa, Rabi ondoa, Rabi ondoa, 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 ondoa. Ah. Ondoa Baba, ondoa Jehova, ondoa Mwokozi, ondoa Mfalme. Bwana Yesu ondoa, Jehova ondoa, Kristo ondoa, ondoa Baba, ondoa Jehova Jireh, ondoa Jehova Nisi, ondoa Mungu wa Israeli. Baba yangu ondoa, Baba yangu ondoa. Yesu tuondolee, Jehova tuondolee. Masihi ondoa mateso, ondoa kwa watoto wetu, ondoa Baba kila sanamu zilizoinuliwa kwa maisha yetu, ondoa Baba, ondoa Jehova Jireh, ondoa Mungu wa Israeli, ondoa Mwokozi. Baba yangu ondoa, Falme ondoa, ondoa Baba, ondoa Rabii, ondoa Jehova Jireh, ondoa Jehova Nisi, ondoa Mfalme. Baba yangu ondoa maudhi yote, ondoa mambo ya kale, ondoa kila sanamu iliyoinuliwa, kila vikapu alivyoviweka Baba, viteketeze, viteketeze, teketeza mila, teketeza laana, teketeza maudhi, teketeza Bwana. Vijana wetu wanapotea Bwana, teketeza vifo vya mapema. Tumekataa, tumekataa mbinu zote. Kuna raha, hakuna raha kwa ndoa zetu. Hey, ponya, ponya, ponya. Onda la makandaramazia la moshenderebekandarabazia. Yesu, ondoa kila aina usherati, ondoa kila aina madhabahu, ondoa kila aina vifungo. Hatutatumikia usherati, hatutatumikia ulevi, hatutatumikia pombe, hatutatumikia bangi, hatutatumikia mambo ya kale. Haleluya. Remo shenderekaya nandora kandarabazia lebotekere kandarabosha vakalabakandarabasia nendoria kandarabakia. Oh my Lord. Andalabakiribika latoria kandarabakai rebo shendere kandarabakua vala kandarabakai retoria kandarabazia nendoria kandarabakai. My Lord, my Lord, Jehova Bwana Yesu, tunaomba ukapasue bahari. Bwana, achilia rehema zako, ukapasue bahari. Bwana Yesu, umesema ya kwamba wewe utapigana na maadui wetu ambao wanafunga na kuomba kinyume cha maisha yetu, kinyume cha huduma yako, kinyume cha eka la kandarabazia. Bwana, tupiganie sawa na neno lako kwa Zaburi 35. Tupiganie Baba, tupiganie wanaofunga Bwana kinyume na nyumba zetu. Jehova Jireh, Jehova Nisi, ni wakati wao wapokee sehemu yao kama nyakati za Naaman.
Walipomtakia Mordekai mabaya, ilikuwa juu yao. Yatende Bwana. Bwana, tumekataa mbinu zote, viwango vyote ambavyo adui ameinua katika jina la Yesu. Viwango vyote ambavyo adui ameinua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kiwango ambacho adui ameinua, nawe inua kiwango cha maombi, inua kiwango cha neno, inua kiwango cha furaha. Tunaomba ukatupe furaha, furaha ya na kucheka. Tunaomba ukatupe kucheza, tunaomba ukatupe kushangilia. Haleluya. Rekandaramazia nendo riakandarabou rebarabaraba lendo riakandarabazia nendo riakandarabazai my Lord aikantarabazia ora barabaraba reboshenderekai labola kandarabazia laboshenderekai nando riakandarabo labala kandarabazia reboshenderekai laba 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 senderekai nendo riakandarabo laba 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 rebo rabo rabo zenterebekia rabo shenderekai handarakulea rebotika rabo sekata nando riakaya vakalabakua vokolobokai rendo riakai nendo riakai. Haleluya. Jehova Jireh, Jehova Nisi, unatawala, unaondoa aibu, unaondoa ufukara, unaondoa kukosa kazi, unaondoa kutojenga, unaondoa baba, unaondoa maudhi, unaondoa kilakai, unaondoa ridarida, unaondoa rabaraba, unaondoa redareda, unaondoa likandai, unaondoa raborebo, unaondoa vita, unaondoa masumbufu, unaondoa kupungukiwa. Yesu, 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 tuhurumie, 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 Jire tuhurumie, Shama tuhurumie, Yesu tuhurumie, Baba tuhurumie, Mwokozi tuhurumie, Falme tuhurumie. Haleluya. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Hakuna, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, awezaye, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, anatosha, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, nguvu zetu, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Kila mmoja aanze kusema asante. Sema asante. Sema asante. Asante kwa Bwana kutufunulia. Asante Bwana. Bwana kutujulisha. Asante Bwana. Bwana kwa kutuokoa na mauti. Bwana kwa kutuokoa na magonjwa, hata kuokoa watu wetu. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Rabii. Asante Mwokozi. Asante Mfalme. Bwana ni asante. Jehova ni asante. Rabii ni asante. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sasa shambulieni kila roho. Katika jina la Yesu tunashambulia kila laana, kila uchawi, kila uganga, mizimu yote ambayo imeinuliwa katika jina la Yesu. Vita vyote ambavyo vimeinuliwa katika jina la Yesu, mahangaiko yote ambayo imeinuliwa katika jina la Yesu, siri zote ambazo zimeinuliwa katika jina la Yesu, vita vyote ambavyo vimeinuliwa katika jina la Yesu, majaribu yote ya shetani kutupeleka kwa milima ili tukaweze kumwabudu, tumekataa, tumekataa, tumekataa. Hatutakuabudu, hatutakuabudu, Hatutakuabudu we shetani, we shetani, hatutakuabudu. Tutakuwa waaminifu kwa Mungu. Yes!
Katika jina la Yesu Kristo,
Jesus!
kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus! Hatutaabudu, kataeni kumwabudu. Manake alimpeleka Yesu mlimani, akamwambia tazama, hizi zote nitakupa. Huyu shetani hana tabia, njia yoyote ile amekuwa akitutafuta nayo, tumekataa katika jina la Yesu. Hatutakuabudu, hatutakuabudu, hatutakuabudu. Tutamwabudu Mungu na tutapata kutoka kwa Mungu, kazi kutoka kwa Mungu, fedha kutoka kwa Mungu, dhahabu kutoka kwa Mungu, katika jina la Yesu.
You have in the mighty name
We refuse the power of compromise.
You have no right.
Katika jina la Yesu. Tumekataa dhambi ya makubaliano. Bwana Yesu, hatutakubaliana kwa njia yoyote kuabudu shetani wa mababu wa manyanya. Katika jina la Yesu.
You have no right to serve
Oh my Lord,
katika
tumekataa mipango yako ya kuja polepole kupitia kwa ndugu zetu, kupitia kwa watoto wetu, kupitia kwa wajukuu wetu. Tumekataa ya mababu, tumeyakataa kutuandama polepole, kutushika polepole, tumekataa. Shetani, hatutakuabudu hata utuzingire mpaka wapi, hata utuonyeshe fahari zako. Hey! Katika jina la Yesu. Oh my Lord, kila nguvu itii, kila ufalme utii, kila mizimu itii, kila uganga utii, kila walichoabudu kitii siku ya leo. Shetani ujue, shetani wa Freemason hatutakuinamia. We are not going to bow for you. Shetani wa Illuminati, we are not going to bow for you. Mizimu ya Kitaita ya Kikuyu, we are not going to bow for you. Ya misitu, ya bahari, ya maji, ya mito, manyoka, hatutamuinamia katika jina la Yesu. Leo ni mwisho, yale mlipanga yanakuwa juu yenu. Watoto wetu wanaachiliwa, wajukuu wetu wanaachiliwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Tunaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Maisha yetu yaachiliwe, afya zetu ziachiliwe, kichwa kiachiliwe, macho yaachiliwe, masikio yaachiliwe, mikono yaachiliwe, tumbo liachiliwe, mifupa iachiliwe.
Kwa jina la Yesu.
Onda rama lama lama remo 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 la kanda rama kanda rabazia la moshendere kanda rabazia. You are getting your freedom today. You people, you are receiving your freedom today. Clap for Jesus. Shout for Jesus. Shout for Jesus. Shangilieni Bwana. Shangilieni Bwana. Shangilieni Bwana. Shangilieni Bwana. Shangilia Bwana. Hallelujah. Yeah. Why? Hallelujah.
Hebu amka ushangilie Bwana, amka umchezee Bwana, amka umfurahie Bwana. Hebu ay, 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 ay. Furahia Bwana, furahia Bwana. Haleluya. Furahieni Bwana kwa bidii. Furahieni Bwana kama dakika 2 tu. Asante Bwana. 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 Minyororo za mababu zimekatika.
Amen.
Hallelujah! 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 In the name of our Father, the Son, and the Holy Spirit, be blessed until tomorrow.